Global TV imefika katika kijiji cha Kimbi Masho, kata ya Shimbi, wilayani Rombo, mkoani Kilimanjaro, ambapo marehemu Nasri Thomas Kitali amezaliwa na kuzungumza na walezi wake namna ambavyo kijana huyo ameacha pengo kubwa, ambapo aliwaahidi walezi hao ambao ni bibi yake na babu yake angeweza kuwasaidia kwa kuzungumza na walezi wake.
Mimi Gaspar Kasitabu Kitali, mzaliwa wa kijiji cha Masho, babu yake Nasri. Pokea kwa masikitiko makubwa, wamemuua mjukuu wangu Nasri Thomas Kitali bila makusudi yoyote.
Nasri alikuwa amesimama kama nani hapa nyumbani, labda pengine alishaanza kuwasaidia au ilikuwaje?
Nasri ni mtoto mdogo, alikuwa anatusaidia saidia kama sukari na vitu vidogo vidogo hapa nyumbani. Huyo ni mtoto wa shule. Kwa hali yangu niliyo nayo, namuomba Mama Samia anipe msaada. Mimi ni mlemavu mkono na mguu.
Huyu mjukuu wangu Nasri alikuwa anakuja hapa nyumbani atupa ahadi kwamba babu, mimi napambana, nikipata nitawafanyia baba kibanda hata cha kulala, muishi mahali pazuri na kila kitu babu utapata, kwa sababu naona mimi babu ulikuwa mnanilea, nikakuta mtu wa kunifundisha nikaenda hata shule, na Mungu ni mwema, nimeshamaliza, lazima nitakuja kuangalieni. Sasa Mama Samia, naomba tafadhali, mama, naomba niko kwenye miguu yako Mama Samia, tuangalie na mume wangu ni mlemavu. Omba serikali ndio walichotendea mjukuu wangu tu, naomba kweli angekiangalia kitendo hicho, sio kitendo kizuri. Naomba jamani, ningeomba hata msaada kidogo.
Mimi naitwa Donata Gaspar Kitali. Huyu mtoto alikuwa mjukuu wangu, alikuwa anaitwa Nasri Ali Kitali, ana miaka 17. Sasa mimi baada ya kushindwa kumtunza kwa sababu walinitupia wazazi, nilimpa mjomba wake. Nikamwambia naomba unisaidie kwa sababu mume wangu ni mlemavu, naomba unisaidie mtoto msomeshe. Akamsomesha mtoto akamaliza shule form 4. Sasa bahati nzuri mjomba wake akasema ngoja nimpe pikipiki walau imsaidie mtoto, akipata huko kitu kidogo atasaidia kwa sababu yake na bibi yake. Kwa kweli alikuwa anakuja hapa nyumbani, alikuwa anatuletea hapo kahela kasukari, bibi mnataka nini kama hindi yako, nikamwambia nashukuru mjukuu wangu. Baada ya kukaa kama muda kidogo, wala sio muda mrefu, nikasikia mjomba wake kanipigia simu kwamba mjukuu wako walimteka watu huko Moshi, na alikuwa amebeba sijui, alikuwa ameniambia alikuwa amebeba sijui ni mirungi. Nikamwambia kwa hiyo anaendeleaje? Akaniambia waliomteka wanadai shilingi 400,000. Bahati nzuri alikuwa mdogo wake yuko Moshi, huyo mjomba wake akamwambia chukua 400,000 alafu nitakuja kukurudishia. Akachukua ile 400,000, alikuwa anadaiwa na kina nani? Na wale maaskari. Nikakaa muda nikapigiwa, nikaambiwa waliniambia kwamba wameshaachua, ataona watoto wao, ataona mjukuu wangu. Kumbe ni ujanja wale maskari walitumia, ule mtoto hajapatikana tena. Yule mmoja akarudi nyumbani na ile pikipiki. Akamwambia mbona umerudi bila mwenzio? Akamjibu huyo mjomba wangu, mimi nakwambia toa milioni 6 ndio mtoto umuone. Akamwambia milioni 6 kivipi? Mpelekeni kwenye vyombo vya sheria, tutamfuatilia huko. Sasa pale kesho yake tena akuweza akasikia, ilikuwa saa 5 ya mchana katika hilo tokeo, saa 1 ya usiku ndo alidaiwa kwamba toa milioni 6,
Baada ya kutoa hiyo 400,000
lakini ameshatoa. Sasa hajaona mtoto, kumbe walishampiga mpaka ubongo mwanangu ulivimba, na kwenye walimpiga na jitu lisito lisito, sijui ilikuwa ni kitu gani walimpiga nalo kwenye kichwa.
walimpiga na nini? Sehemu gani?
Maana mimi mwanangu nilihakikisha nilienda pale KCMC nikamwona alipoko wampeleka hospitali madogo, akaona hali yake ni mbaya, akampeleka KCMC. KCMC nikaambiwa kesho yake nikaenda kumwangalia, kakuta kweli kwenye kichwa alivimba na kwenye bega na kwenye kifua. Sasa mwanangu baada ya kukaa muda nikarudi nikaambia mjukuu kafa. Wakachukua taratibu sawa na wale maskari wakasema kwamba sisi, wakaliandika ni kesi la nini, la mauaji. Sasa baada ya kukaa kidogo, mwandishi wangu Nikasikia kwamba kesi limeandikwa kwamba kuna watu wawili wameshikwa. Kwa hiyo watakuja kupigiwa simu waende kulifuatilia hilo kesi liendeshwe. Kwa kweli mjomba wa huyu mjukuu wangu akasubiri, ilikuwa ni mwaka 2023, mpaka juzi 2024 wakaona hapana, kuja tufuatilie ile kesi. Sasa ndio huku mwanangu nashangaa kwa kweli kweli, wale watu walishaambiwa kwamba wameshaachua. Na wameachiwaje mwanangu? Na mtu ameshaua mtoto wa mtu jamani.
Na huko labda mahakamani wanasemaje?
Mahakamani eti aliambiwa eti kwamba mjomba wake alifonyeleza, kwa sababu sikuwa nao, wao ndio walikuwa wanafuatilia. Wakaniambia kwamba waliambiwa ile kesi litaendeshwa. Kwa hiyo sasa hivi wakasubiri, wakasema kuwa kuna majibu alipewa na askari moja ya mfukoni, matusi ya mfukoni. Kwa hiyo pale akaona hapana, akashukua hasira mjomba wake, ndio akasema ile kesi lazima iendeshwe.
Labda pengine hamjachukua hatua zozote?
Mimi siweza kuchukua hatua kwa sababu mimi kwa kweli ndio mimi niko hapa nyumbani na mume wangu ndio huyu unaona hapa hana uwezo, ndio napambana kuhangaika kutafuta riziki. Mtoto wangu wa kiume ndio babake na huyo Nasri.
Na mamake huyo?
Yaani walinitupia mtoto hajaonekana tena, hata mtoto wangu wa kiume huyo kijana hajaonekana tena.
Ni mtoto
wa mtoto wangu Wa kiume.
wa kiume.
Na huyo wa kike ni dada yake na huyo mjomba wake huyo mtoto nimekwambia Nasri. Huyo ambao wamemuua.
Mimi kwa majina naitwa Eugenia Ernest Kitali. Sisi kwa kweli tunaweza tukasema sio kweli kwa sababu huyu mtoto alikuwa ni mwanafunzi na alikuwa ndo amemaliza shule hivi tu na alikuwa kwa babu yake. Sasa walipokuja kutuambia alikamatwa na mirungi, tukasema kwani mtoto alishakaa nyumbani hata mwaka mmoja ili aingie kwenye hizo biashara? Tukajiuliza tukakuta hakuna. Mtoto aliyemaliza shule na ndiye alikuwa anasubiri matokeo. Sasa imekuwaje? Kwa hiyo hatukupata jibu, ikawa ni msitofahamu kutokana na hilo walilosema alikuwa anasafisha mirungi. Alikuwa ni kijana wa mtaani, tungesema ndio. Sasa kwa sasa tulikuwa ni kijana wa shuleni, tulibaki tunashangaa tu.
Alikuwa hajawahi kuonyesha viashiria vyovyote labda vya pengine vya ulevi ulevi?
Hapana, huyu kijana tena alishajiunga na bendi fulani na analitunga wimbo wake mzuri sana. Akawa siku moja amerushia hata babu yake, akamwambia babu, angalia mimi nimekuwa msanii na nataka nijifunze nianze kutunga hata nani bendi yangu, lakini tatizo vyombo. Lakini ndio nakuambia babu, niendelee kuniombea, Mungu atanibariki siku moja nifanikiwe tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.